Correction, correction. Correction, correction. Just a reminder, hawezi saidia kila mtu. Na hata kama ni kusaidia, saidia tu mahali unaweza, just to avoid disappointment. Si kila mtu kama wewe, mwenye roho ya kusaidia kama yako, mwenye roho safi kama hiyo yako. Correction, correction. Correction, correction.
Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuaje? Amko fiti?
Ishakuwa manze. Tuko
Ishakuwa bana jo.
Mi niko onzo.
aital manze.
Kweli.
Yeah, hata kama jana ilikuwa mbaya,
Jana ilikuwa noma.
ilikuwa noma bro.
Ilikuwa noma manze. Karibu kwa jokes za Kibuda.
Siku zote.
Hapa tunaipiga inaenda, tunaichapa inalala, tunaisukuma inasonga, tunaiosha inaosheka, tunaisukuma venye inafaa, si ndio? Tony Wade hapa hivi, karibu manze.
Onesa hapa, si ndio? Siku zote wa nyinyi familia ikuwe morning, evening, good night, good morning, si ndio?
Alafu tuko na guest hapa hivi, hata jiintroduce, atapiga line mbili tatu.
Jokes za Kibuda.
Ndio mjue ni nani.
Ndio ajitambulishe,
Ndio mjue ni
Mbaya jo.
si ndio?
nani. Twende nayo, twende nayo.
Na
Jo bana jo, kulanu mitenge makwiki ya viti, kaseni kuwa na dhina. Mapema ndio best. Naamka believing later kuwa best. I forget about the past and measure on the present. Jo.
Nayo nayo, halo.
Hello, nice, nice, nice. Iko on, iko on, iko on.
Agwan, agwan. Karibu.
Jo.
Safi, safi.
Jitambulishe mtu wangu, jitambulishe.
Naitwa Mr. Correction kwanza, kitu ya kwanza.
Correction, correction.
Correction.
Nikiwa ndani lakini Sukuma ndio jina pia. MC Sukuma.
MC Sukuma ako ndani ya building. MC Sukuma ako ndani ya building. Finya ile kitu, finya ile kitu. Ding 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 ding. Si ndio? Nayo nayo manze. Karibu kwa show manze.
Nashukuru sana bana.
Ushaisikia hii show?
Jokes za Kibuda jo siku zote.
Jokes za Kibuda siku zote.
Siku zote bana.
Jokes za Kibuda jo siku zote.
Nayo nayo nayo. Episode gani ilikufurahisha mtu wangu?
Yeah, kuna mana kisha hapo bana jo. Big up, episode yake
Manakish, big up.
Kish.
ilikuwa mbaya pia.
East. East siku zote.
East siku zombo.
Very nice, very nice. Kish, Kish, big up hapo hivyo mtaani.
Bana.
Onesmus, sijui wiki yako imekuwaje master?
Mi yangu imekuwa fiti.
Aha, uko sure?
Musemaga shua ziko chemist.
Ama ni sure best?
Shua ziko chemist. Anyway, sitatoka kusemaga aje kupatana hapo waga grace ya God, si ndio?
Kweli.
Haikuwa guaranteed. So siku zote God. Yeah. Wiki yangu imekuwa fiti, weekend imekuwa fiti pia, na bado tukianza iko fiti. Nashukuru God.
Mi wiki yangu imekuwa ital manze. Wiki imekuwa fiti. Hii ndio wiki tulipiga, last week tulipiga show. Manze mliturn up, tunashukuru sana. Big big up manze. Tunashukuru manze. Watu walikuja pale. Ile episode yenye waswali kama tutai-upload ya hiyo show.
Kweli.
MC Sukuma aliperform.
Bana jo.
Ilikuwa on.
Manze show ilikuwa ital.
Manze kama ulihata jo. Next time usihate man, usihate.
Kuna next time. Hata ukicheki pale kwa vida haitakuwa na ile feel, but ukikuja next time najua tutajaza pale manze. Sikuwa na expect hiyo mbogi, unaona?
Hadi mimi walai.
Tunashukuru support yenu, tuchukue for granted. Na kama huja subscribe manze, so subscribe tu sahi. Wewe tunakoja subscribe.
Tukupatie dakika sekunde 2, si ndio?
1 2.
Dunga tu.
Ni kudunga tu, dunga tu.
Dunga tu. Haikulipishi.
Seti dunga. Si ndio? Subscribe manze, si ndio?
Jo.
Tunataka by the end of the month manze tufikie hata kathao, si ndio?
Bana.
Thou shall want, si ndio? Weekend yangu imekuwa fiti. Arsenal.
Mimi mniulize kama mimi wiki yangu imekuwa fiti.
Arsenal.
Tunakaa kwako.
Tuko kwako alafu.
Kwako. Hatuwezi kuacha nyuma sukuma.
Naona tu ashajibu yake, anashindwa kwani mimi nifike saa ngapi?
Lazima tuguze hii moja.
Kweli.
Kwa isho.
Angoja, sukuma.
Kwa isho.
Ngoja nini?
Kwa isho.
Mimi anataka kusema point yangu.
Kwa isho.
Anataka kusema point yangu.
Cheki, tulia, tulia.
Kwa isho.
Sukuma, weekend yako imekuwaje mzee?
Weekend yangu imekuwa fiti manze. Sasa huyu alikuwa anataka kusema kitu, mimi nilikuwa nataka kusema wewe.
Na hajasema bado, si ndio?
Sema.
Hajasema, si ndio?
Sema.
Lakini niko na furaha sana, niko na furaha sana.
Usitaje team, usitaje game, usitaje game.
Niko na furaha sana, niko na furaha.
Usitaje game, bro.
Kwanza weekend imeisha mzuri sana. Weekend yangu imenibamba pia.
Nini imekubamba?
Kwanza kufurahia sana watu wanaitwa Arsenal.
Wanajina mabingwa kidogo hivi anafanya.
Isho sijui utajuaje. Guest wote wanakuga tu wa Man U.
Unajua
Arsenal wanapenda hii chupa sana, wanaibottle tu kila saa.
the most amazing thing ni kuna time fulani mtu wa Cherki alipiga aliwatulizia tu size ya size na after tena sasa ina happen tena anafunga ba.
Anafunga bao.
Na nilikuwa naambia tu
Ulichikio bao mzee? Ah.
Nishaambia muri wangu Cherki atafanya mambo. Naambia z die hard.
Na hii mic inakaa fiti.
Lakini nini
Unasema sasa watu wengine wakiongea watu wa Arsenal hawafai kubanja.
kuna msee amekorogea Arsenal manze. Okay, Arsenal na FC. FC unajua walikula tatu first half.
FC Leopards, FC Leopards, FC.
Tatu. Tatu. Tatu na ujue Gor inaenda kuwapiga kwa dabi. Inaenda kuwanyaka kwa dabi.
Alafu pia kuna team yetu pia kuna team tuna support Nairobi pia ilishinda inaitwa The Nairobians.
The Nairobians. Ilikula ngapi?
Ilipiga Murang'a Seals bao 3.
Nairobi United.
Nairobi United bao 3.
Ilipiga Murang'a Seal tatu. Pawala sitaikuwa na game weekend.
Lakini
Pawala
Kwani by the way mnacheza Div 2?
sinapiga county.
Oi. Kwa mbali jamaa.
wako mbali, si ndio?
Ng'ang'aneni.
Imagine bro, jana nimeset alarm kuamka kwenda coach game ya jamaa ya 6. Nimeamka hivi siku najua kumenyesha kidogo kidogo, game cancelled. Nimeamka nikanienda mboka.
Kwani
Shower nini na ngoja sasa gari ndio inakam.
Hii ndio ubaya ghetto bro. Unacheki huko hivyo?
hamna grao.
Unacheki huko esto?
Hamna grao.
Azizi.
Timu nyingi nazo zinataka grao.
Hawana grao.
Mna share.
Walikaso juu ya sijui ilikuwa maandamano ama ilikuwa nini?
Jana mvua,
Walikaso juu ya mvua.
Mvua.
matope, matope
Na hamna grao. Unajua grao
Oh, so weather ilikuwa
acha matope grao.
kumenyesha. Umevaa boots tena uongeze tena boots zingine.
Lakini unajua the funny thing ni umse hata sana nikwambie ukweli saa about huyu jamaa. Huyu jamaa hujuanga kucheza kwa matope. Ukikauka.
Unasema wanapiganga 1-2 kwa
Sasa hiyo ndio inakuga weather yake huyu jamaa. Bas.
Mbona unabonga
matope.
Unajua ni kwa nini?
matope?
Ni ukam akukanyagia matope kwanza ndiye api.
Japi.
Mbona unabonga matope?
Nabonga matope juu unapenda matope.
Ati hukujua kunanyesha.
Wallahi bro. Mimi nilitoka kwa
Unajua, okay, mi before ni doze, Siri uniambia like unajua iPhone, Siri anakuelezea, anakupatia charts, anakuambia tomorrow there will be rainfall, there will be maandamano tomorrow.
Nini watu? Sema iPhone.
Anakuambia maandamano.
Unatudhalilisha bana. Unafanya hata tusinue simu.
Sasa techno zimefika.
unataka niongelele hiyo iPhone?
Techno sasa Tecno imefika Tecno.
Niongelele hiyo iPhone. Niongelele hiyo iPhone.
Uongelelea iPhone ya nani?
50.
Tecno 200 plus.
50. Imefika 50.
Lakini mimi kitu naona tu nyinyi wadosi. Kama mnaweza mkaa hivi na msijue kuna mvua.
Ndo nashindwa.
Wewe mdosi bana, wewe ni mdosi. Hii pande nyingine sisi tutalala hivi,
Analala sana.
Amen, amen bana.
Masaa ile anakunyesha tu hivi.
Jana kuja uje nalala.
Hata naomba Mungu isinyeshe sana, isiingie kwa nyumba.
Si ati ni nini ya?
Usiweke karai.
Ule kara kwanza mali kumetoboka. Alafu kidogo kidogo ishafika ndio hii. Unaona ndio kwa mlango.
Bro umenikumbusha mbali. Nakumbuka tukionga tukishingi hiyo mtaa, ulikuwa unapataga mvua ikianza hivi, madharaka alikuwa shakuwa anateka besi ninja, tuteke maji.
Maji.
Sio maji na kama madha anatumia kuoshea, tunaweza oshea vyombo.
Lakini sasa kumechange. Sasa kwanza ukiangalia vile sasa hata nikiingia politics kidogo, sasa ni politics sana lakini kidogo tu. Sakaja hajafanya mambo. Hata mama amefanya mambo, sio ni mambo amefanya. Juu kama ukiangalia kama last time ilikuanga tishio, ilikuwa gani inaonyesha wasee hii mvua inaweza nyesha kibao.
Kweli.
So ni ile take precautions ama nitongaje kwa kizungu nini?
Precautions.
Uko sawa, uko on.
Mzee.
Uko on.
Nimejaribu majamaa.
Usijidoubt, usijidoubt, usijidoubt.
So take precaution. But ukiangalia huyu jamaa kuna kitu alidu. Yeye alitulia tu. So ingine akakam tena ikatustua. Bado sioni kitu inafanyika. So hiyo story hata kunikumbusha hivyo sasa hivi unapata sasa hii situation yani ni mbaya. Juu unaweka maji, unatega maji ndio ufue nayo kesho.
Wallahi. Lakini unapata zote zime.
Lakini sasa hiyo maji inaingilia na maji ingine ile chafu sasa juu umeflood bana, ni kubaya jo.
Usiwe.
Ni mbaya.
No. But lifestyle iko gafiti.
Lakini ni side, lakini nimebambika wewe ni mdosi. From huko tu hawezi sikia mvua, hawezi sikia mvua ikinyesha.
Acha niseme amen. Acha niseme amen.
Ako pipeline. Sasa ameenda sana.
Usiache ndula nje na tuko paipu.
Hapo zimetembezwa.
Hatukanyagi matope, tunakanyaga shonde.
Bana. Unaruka mtaro unakanyaga.
By the way, lakini pipeline mnakuwa na tabia mbaya sana nyingine.
Gani mzee?
Kama tarehe 1 ama mwisho tarehe 1 ama Disemba hivi Masake.
Saa 4 sikupata nje mzee.
Ulikuwa nini happen?
Unaweza hata tupewa mafi bana.
Nini happen?
Unacheki hiyo kuwaga hivi, unacheki pipe kuwaga na vibe yake fulani. Wase wanatoka pipe wanajua.
Hebu tushow.
Unaona? So inakuwaga si ni 31st, si ndio? 31st unajua tunavuka mwaka hapo hivyo.
Ama Disemba hivi usiku. Yesu akizaliwa.
So bro, inakuwaga wase wanakaa kwa road ndio uenjoy hii scene.
Unacheki juu ya nini? Maji na kam unarushiwa. Sasa mahali huharibi umwaga ngadi mkojo jo.
Unamwagiwa ukiwa uko hapo chini.
Mkitembea mkipita hivyo. So inakuwa ikishafika masaa fulani hufai kuwa rodi.
Ni sasa uko na uko wamemachua. Watu wa pipe wamemachua. Yaani mtu anaweza kaa tu hivi akojoe, akojoe.
Hata inuase
Alafu time tu wewe ukipita pale na kipara yangu mimi hapo na kipara yangu anitupie mkojo.
ama mbogi, ama mbogi.
Mimi nadhani ni maji. Unashika hiyo unasikia. Sasa you know.
Mi kenye Paipu aliniokolea ni siku ya maandamano. Ile unakumbuka ile maandamano ya baba, ile alitembea Paipu pale Kware, akaingia Imara. Venye aliingia Imara nikasema ah, mimi na mimi siwezi. Huyu ni boys wangu. Huyu ni boys wangu tumetoka kutoana naye far.
Raoni boys wako.
Ni boys wangu tumetoana.
Raoni boys wake.
Acha upuzi.
Wacha ni msupport. Mimi nikatoka kwa road. Hata alitokea kwa TV na ka vest kangu ka Sprite. So tumepita hapo Paipu. Mzee, unakumbuka ile tear gas ya purple hivi?
Oh, yeah, nimekumbuka nikikuona na hiyo vest.
Ikapigwa. Ikapigwa hiyo tear gas. Mzee tuliingia kwa building. Unajua wale kwa building wanatumwagia maji. So at least ina neutralize hiyo nini. Unajua sasa wanatumwagia hao watu wanatupigia hizo matear gas. Ni kaa tu Raila, juu hao ni karao, ni karao. So wanatumwagia.
Ni sawa.
Hiyo ni ngumu kushika.
Next time
Hiyo ni ngumu kushika.
Nimeona.
Okay.
Nishashika.
Producer, rudisha nyuma ndo wajaribu. Ni kaa tu Raila, juu hao ni karao, ni karao. So walikuwa wanatuokolea juu unajua sasa ina neutralize hiyo nini. Hapo ndio nilikuja kujua unachiki maandamano. Wakenya watakai kujua umetoka wapi. Watu huokoleana juu tuna fight for the country, unacheki.
True, true.
Kuna mwalalo fulani alishika tear gas hivi manze ikalipuka kwa mkono yake. Wasi walimrasha usini kama tu ni mtu wao yani, unacheki.
Hey, man.
But
But pia hiyo masaa mimi naweza pia natikisa time ya maandamano pia usizi nafasi kwa zinasaidia watu unapata. Juu unaona sasa in case upate tuseme umepata ka ajali, unajua unafaa upelekwe hosi yoyote. Kwanza ufanyiwe uhudumiwe kwanza. Ukisharudi stable sasa ndio upelekwe kwa ile hosi yenye wewe mwenyewe unaweza afford.
Kweli, kweli.
Ama yenye wewe mwenyewe una feel suitable kwenda pale hivi. Lakini sasa unapata hosi mingi hazifanyangi hivyo. Utaingia hivi kwanza, kama una do kwanza hata anakulenga. Hataki kukuona, anakuzunguka.
Unapata umepata accident huko nje lakini hosi haijali, ajali, hawajali ajali, unashindwa hawajali man.
Unapata msanii wa accident. Hey, jamani msanii.
Hawajali man.
Sijui akifika hapa ni kando na kwa msanii.
Ama umepitia wapi?
In real life huyu jamaa ni atuambie tu apita wapi.
Umepitia wapi?
Ni maombi ya mama.
Ile ni mbaya.
Maombi ya mzazi. Wewe tungie kwa show.
Hata mimi mama yangu tafadhali pia mimi niombee.
Akombe. Wewe tuingie kwa
Nikuwe msanii.
Usikue kaa huyu, usikue kaa huyu.
Unajua MC Sukuma wewe ni mori wetu, sasa unajua sasa hakujui.
Mbele kujui.
Oh.
Sasa bila kujua hawakujui. So tulikuwa tunataka kujua mazee MC Sukuma ni nani.
Kweli kweli.
Nani?
So MC Sukuma tu.
Kwa Mr. Correction Correction. Ukiwa mse wa Mukuru huwezi kosa kujua huyu jamaa.
Hapana jo.
Huko Mukuru kwa Njenga.
Wanafaa kuwa wanamjua.
Wengine wanasema ni Mukuru kwa wajinga lakini ni kwa werevu. Siku zote.
MC Sukuma, who is MC Sukuma?
Yeah. MC Sukuma ni kijana hapo amezaliwa hapo Mukuru kwa Njenga. Amegrow tu hapo Mukuru kwa Njenga. Yeye ni community organizer. Amegrow akaona hii community yake kuna vile mambo haiendi mzuri. Akamwacha let me try and organize my community. So yeye ni community organizer pia. Ni msanii, afanya ngoma za social change. Kubadilisha tu vile unajua pia kama ni ngoma, acha pia tusikize pia hizi ngoma za kujibamba, lakini pande nyingine pia upate tunasikiza pia hizi ngoma zenye zinaleta change, zinakufungua macho.
Zinakufungua macho, zina
Unajua pia ni ngumu wewe kwenda meeting ukae hivi usikize kuna wasee maybe yuko hivyo. Kuna msee maybe si ngumu kwake kwenda meeting kusikiza for the whole day. Lakini kuna msee ni ngumu kwenda meeting kusikiza for the whole day. So msee kama wewe ukimwekea kwa ngoma,
Anaingama.
so hizo ngoma za social change pia tunafanya. Na pia MC Sukuma pia ni founder wa Correction Correction.
Correction, correction.
Correction Correction.
Correction, correction.
So Correction Correction ilianza kama story za base. Je, nimekuwa nikiangalia kwa community yetu. Magunzi ni maboi tu tunaishi nao. Ili unaona shida ni information tu ifiki vizuri.
Kweli man.
Really.
Na kuna viongozi hapo na kuna boards. Kuna pesa inakuanga ya kufunza, ya kupeleka watu na rada huko. Pia hizi ma political parties zinapatiwanga do fulani
Obvious, definitely.
Walai.
ya kufanya civic education.
Definitely, yeah.
Unaona, lakini wafanyangi vitu kama hizo.
Viongozi ngozi.
Viongozi ngozi. Sasa mimi nilikaa hivi chini nikaona stories za base ni ile tunakam base tu maboyo kwa jaba nini tunaelimishana.
Kweli, kweli.
Tunabonga mambo na politics, civic education, na pia tunabonga pia tuwezi sahau mental health pia. Mental health pia inafanya vijana na Tunaingilia mihadarati.
Yeah, true man.
Unapata uambiliki, usemezeki. Unaanza kushtua wahenga pale.
Unastua wahenga.
So pia tunafanya mambo na mental health kiplani. Kwa hizo stories za base, so tukaendelea time ya corona kidogo, tukaamua funds kidogo, tulikuwa tunabaya tu kahawa, unajua pia mwezi na muongeleshe tu watu.
Hivyo
Wakuangalia,
Na
hivyo.
muangaliane tu hivi.
lazima hata kahawa mnapiga tu story mkunywa kahawa nini nini. So ikafika point pia kahawa ikakatika kidogo.
Ya funding, eh?
Sasa tukarudi sasa tukaingia sasa kwa moneti. Internet, tukaingia sasa kwa internet sasa.
Internet.
So tukaanza correction, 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 correction. Kupeleka tu watu na hiyo rada civic education. Juu ukiangalia for the longest time things zimekuwa zikifanyika vile hatudai tu, ni vile hatuwezi bonga.
Haifai.
Kweli.
Lakini sasa inabambika pia vile watu wamekuwa enlightened, wameanza kuona mbele. Watu wameanza kusikia hiyo. Unajua tulikuwa tuna kitambo ilikuwa ni sisi ma activist tu tunasikia hiyo anga. Unapata tuko pale hata tunaandamana juu ya maybe unga ishukishwe, lakini msee pale taona na na wale ma activist tu. Unaona?
Tumewazoea.
Tumewazoea ni kelele kelele rudi home, unaona? But sasa kila mtu ameanza kuunderstand, mbona nafanya the streets? Mbona nafanya kuwe kadi? Vitu kama hizo. So sisi pia tunafanya civic education pale. So nimesema Sukuma ni
Ni msanii.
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 Poet, anadu poet.
Nikasema pia Sukuma ni community organizer.
Activist, community organizer, correction, activist.
Na pia ni correction panda. Na pia ni activist.
Activist.
Kuna activist na kuna activist.
Oh, mwenye ana act.
Yeah. So artivist ni nani?
Activist.
Ebu, difference ni gani?
So kuna activist.
Artivist.
Activist ni kila, hata unaweza kuwa activist.
Activist ni?
So activist inakuwa different juu mimi sasa ni msanii. So kuna
Unaipeleka na art.
Oh, art.
artist, art.
Yeah.
Alafu sasa kuna activist sasa. So ndio unapiga
Onesa atachukua siku kaa tatu ndo aelewe.
So Sukuma ili hapenaje ukajiita Sukuma?
unapiga hiyo social change sasa.
Juu nakumbuka ngao msee tumegrow naye tukiwa watoi.
Oh.
Ndovu ni kuu.
Tulikuwa mkaga ndovu.
Mlikuwa mna ndovu.
Before kuja kuwe venye yako sahi.
Na ndovu ilianguka.
Acha bana.
Ndovu ni kuu.
Nini? So tukiwa watoi pale, hata before mimi kuja kujua ndaifanya vitu kaa hizi. Mimi msee tulikuwa tunacheza naye ball. Chiki zile ball za choboa.
Hii ball inalemea sana.
Acha ujinga, choboa ilikuwa
Choboa.
Lakini pia imelemea sana, lakini tuseme tu kweli.
ile Ndio tumetoka na msee mbali, ni vile tumeka mkupatana sasa tukiwa wa big, so ilikuwa childhood, unacheki.
Kweli.
So hii jina Sukuma, juu ile chango tukikuita ndovu hata siku unajua jina yako. So Sukuma ilitoka gapi?
Sukuma tu tuseme tu nilikaa hivi chini.
Nini ilikuinspire ukajiita
Ama
Niko na
Sukuma?
unapenda sukuma mzee.
Mbona si ugali?
msanii ni kusukuma jo. Unaona?
Unasukuma hii mambo.
Nikasema manze, mbona tu nisijaribu pia kusukuma hii mambo, unaona? But pia ukiangalia pia sukuma ni jina unique pia.
Ah, true, true, true.
Ukienda pale kwa mboga, ndio inamaanisha kusukuma. Like mimi kusukuma craft yangu.
Na pia inamaanisha mboga bro.
Na pia inamaanisha bado mboga, lakini mimi si mboga na but pia ni rahisi wewe huwezi sahau sukuma.
Na si ati wewe ni mboga.
Labda kwa wenyewe unachukia tu sukuma tu.
Ah, true, true. Si ndio?
Unaona uko na ulcers.
Wade yako nayo.
Ama ni high school ile unakula special. Unajua special ilikuwa cabbage mzee.
Ah, ilikuwa cabbage.
Kwanza hata special kwa miwani, lakini pia
Masi alikuwa na maringo mzee.
unakulaje special na wewe si hujatoka kwa babini.
Ah.
Unapata msetu ni wa ghetto, sisi tunaenda naye home.
Nata okay.
Lakini unasikia anakula special bana.
Aje.
Yaani Onyi anakula special. Unaitwa Onyi na unakula special.
Bana. Ni kama sasa upate demo amevaa miwani na si mrembo. Unajua ulikuwa unataka kujua sasa ukienda funky, unapata miwani.
Mademu wote wamedunga na kwa warembo.
Anafaa kuwa marembo na chopi.
Unajua mademu huvaa miwani wako warembo ni wenye hawaoni, hawaonangi.
Na chopi pia. Sasa shida ukipata na demo amevaa miwani ni si mrembo na si chopi. Unashangaa, wewe ni bread kweli. Anyway, sasa sukuma ni kupush pia na ni pia hizi kuwa ni uniqueness pia tu. Alafu pia huwezi sahau sukuma manze. Ukienda pale kwa mboga unakumbuka nilipata na show fulani nikapata na kijana anaitwa Sukuma jo.
Unajua nimekuwa nikikoaching FB, juu mostly unapostingi hapo sana. So unajua hii jina yako Sukuma, yenyewe nayo umesukuma si uongo.
Na TikTok pia.
Umesukuma.
Msukuma wiki man.
Umecorrect as in unataka hii gava ipige correction nini vitu inadu, haiko sawa.
Nimekuwa na dread. Unajua pia ukiangalia sasa hiyo sasa hii si tunaendelea kuwa watu wakubwa, acha niseme tu hivyo wewe. Au viongozi ngozi. Sisi tunaendelea kuwa watu wakubwa, kitu ya kwanza wanafaa wajue hivyo, unaona? Na tuwezi fanya vitu vyenye wazazi wetu walikuwa wanafanya.
Kweli kweli.
Unajua sisi tumesoma na time ya Kibaki, free education kwanza huko. Unapata unaenda pale shule tu, labda tu wenyewe
Wewe ni ujilete tu.
kuna pia mtu analazimishwa.
Yeah, true man.
Hiyo time ilikuwa hivyo, mnalazimishwa muende shule msome. Unaona? Mimi sasa sikulazimishwa, mimi nilienda shule nikasoma.
Ukasoma.
Na wengi pia walienda shule wakasoma. Pia wale wa kulazimishwa pia walisoma.
Kweli kweli.
Na mwenye pia aliacha bado hatumwachi nyuma, ndio kwa maana correction correction bado hii. So hatuwezi fanya vitu kama wazazi wetu.
Iko.
Sisi tuko educated, technology pia inaendelea kichange. Pia sasa generation pia inaendelea kichange, pia vitu zani vitu za change tuseme tu.
Yeah.
Kweli.
So lazima pia kwa hizo political seats ama kwa system yenyewe pia tukuwe na change.
Kweli.
Tusipokuwa na change bado hapana, sisi tunaendelea kufinyilika, ambapo ni kama tuwezi, ni kama tuko Uganda bana. Kenya ni democratic country, multipartyism, tuko na maparties zenye tunaweza simamisha watu.
Kweli man.
So inafaa ikuwe tu ya nini? Ni kitu tu
Freedom tu.
Kuna vako ulibonga, kuna vida nilicheki ulibonga ya story ya CDF. Like unasema hizi CDF si mtu anachukua afu apeleke chuo.
Yeah.
Mbona waweke pamoja?
Isiwekwe pamoja, hiyo ikuwe tu ni kama sasa, ni kama juu
But hiyo kitu ili make sense. Nadhani nishaisema hapa kwa podcast.
kama do ya bursary unapata MCA anapewa bursary, unapata mtu kama MP ako na bursary, governor pia ako na bursary, women rep pia kuna ile yake size ya size, unaona? Hiyo ndio mingi inaenda tu waste. Juu ukiangalia mse zile bursary kama sasa hata leo tukikam hivi kuna leo ni siku gani kwanza ndio maybe what
Kweli kweli. Yeah, tuko Monday, tuko Monday.
Leo ni 420. Leo ni
420. 420.
420. Sasa kama leo 420 hivi watu wameacha kuna maja pia kuna ma young fathers pia. Mtu ameacha kwenda kuvuta ndomo yake safi hapo.
Yeah, true.
Akamwacha aende apange line achukue nini?
Nasikia walitoka saa 9.
Achukue saa 9 asubuhi manze, upange line hapo uchukue.
Uko pale uchukue basari tena upeleke chuo.
Manze, imagine mtu wa 420 wewe umekaa tu sober siku mzima uchukue basari manze. Alafu wenyewe kitu kwanza upati.
Shida si basari, shida si kukaa.
Na upati.
Maybe kuna most pia watapata. Yeye pia pale nitaka connection.
Pia ni kujuana pia.
Unajua
Pele pale ni kujuana.
Unataka correction correction ama connection connection.
the but kuna pale sasa nitaka connection, lakini lazima tu correct.
Connection. Ikikam kwa vitu za gava, eh.
Lazima tu correct. Lazima tu correct.
Ndio isikuwe na correction connection.
Haifai kuwa na connection. Inafaa kuwe wewe kama mwananchi una access. Na the easiest way ya kuaccess hizi vitu ni ikiwekwa pamoja na ipelekwe pale chuo. Hiyo una access rahisi juu wewe ni kupeleka tu mtoto shule akasome. But the moment imeletwa pale kuna nitoka bureaucracy mingi sana. Juu ukiangalia pale utapata
Hapo umepoteza.
bureaucracy.
Acha ujinga.
Umepoteza jamaa, kijana wa pipeline, kijana wa pipeline umepoteza.
Bana kijana wa ghetto bana amesema kizunguzungu. But ukiangalia unapata hiyo inakam ile in form of kuna wale watu wa mheshimiwa pale. Kwanza wanapatiwa zao kadhaa, wamesunda zao kadhaa, sasa hizo ni za kuuza. Imagine mse kuna mama tu mwenye pale yenyewe ndio hajiwezi. Lakini unataka kumuuzia.
Unataka kumuzia ndio ilikuwa
Na hiyo namuuzia, kitu namuuzia bado ni tax yake. Anatoa tax apate hizi, enjoy hizi free, hizi rights zake.
kitu yake. Right yake.
Cheki.
Lakini sasa wewe unapata unamkazia hiyo freedom juu ati umepatiwa do na mheshimiwa, umepatiwa hiyo basari zako kadhaa. So hii do inafaa ichukuliwe venye nilikuwa sana namaanisha kwa hiyo nini yangu. Ni ichukuliwe hiyo do yote ipelekwe kwa Ministry of Education. Ndio upate in case kama tunataka ku question mbona watoto wasomi ama mbona shule ina capitation, hatuendi ku question president, hatuendi ku question nini, tuna na Ministry of Education.
Kweli.
Mtuambie si do inapatiwa nao, mnaekewa do hizi do fulani. Juu ya time tutakuwa tushapata maybe figures zenye wanapatiwa. Si mnapatiwa do fulani.
Kweli.
So mbona hivi na hivi na hivi ifanyike. But the moment umepatia MP pale, hawezi question. Kama MP wangu mwanze pale 62 million.
Ebu nataka kuuliza swali fulani. Wewe ni Mr. Correction Correction, si ndio? So ndo upate basari lazima connection, si ndio? Do you feel hii story ya connection itawaisha? Cause si wase tuko kwa ground tunajua kitu ina happening, si ndio? Hiyo mtaa huko unajua kitu happen, si ndio? Ndio tukamkumaliza hii future, hii generation inakam Gen Z, si ndio? Tutakujaje kufanya connection connection iishe?
Unajua kusema connection connection inakaa, unajua, connection. But
Juu wewe ni Mr. Correction, si ndio? Unafaa wase wa make change, si ndio? Ndio like hata ule msee mwenye like ajulikani anaweza pata basari, cause I'm sure wase wenye wapati ni wase wajulikani. Unaona?
Sasa ona jina. Unakaja mtaa yako naona jina. Anyway. But unaona,
Kuna wenye wako hivyo.
hatuwezi fanana si wote, hatuwezi kuwa na jina pia si wote, hatuwezi tosha pia kwa hizo ofisi si wote.
Exactly.
But ukiangalia change inaanza na sisi, kitu ya kwanza.
Unapata?
True.
Then kama nimesahau swali la ndugu yangu, hebu
Hebu sukuma hiyo swali tena.
pulo pulo.
So iko hivi,
Kama connection itakamkusha.
we ni Mr. Correction Correction, si ndio? So tumekuwa na hii mentality ya ile design ya ndo tupate bursary lazima kuna connection. Kule ule msee ajulikani, haizi pata juu ajulikani.
Hajulikani.
So ndo tukuje ikuwe equality kwa kila msee, tutadu nini ndo hii change ikam?
So mimi nasema connection kabla iishe ita take time.
True. Juu I think imekuanga
Juu mimi nikiingia pale kuna msee anajua, Sukuma ameingia pale, hii ni connection yangu.
ni mori wangu. Bas, true.
So inaanza pia na sisi.
Unaanza na sisi wenyewe.
So tusikuwe pia tunapenda kupitia shortcuts. Hivyo ndio tunaweza maliza hiyo connection. Juu connection ni shortcut.
True.
Unapata? Wewe hutaki kupitia the accurate way ya kupata whatever you want to get ama whatever you want to attain.
True, bro.
Unataka upige tu kona kona. So ile kitu ile siku yenye mimi kama Mkenya ndaamua, enough is enough. Sasa sitaki nipitie kona. Wacha venye mimi na enjoy hii service, ndio venye pia wewe uta enjoy hii service, na venye pia wenye unaweza ata enjoy hii na pia yule mwenye hajulikani pale mtaani ata enjoy hiyo service. So hapo tutakuwa tumeua connection. But for now, mimi naweza sema for now it will take time. The same way unajua pia ukiangalia kama hii revolution ya sasa ya Gen Z, kuna watu wamekuwa kwa streets already. Watu
Kweli.
True, true, true.
wamekuwa hata mimi nimekuwa nikienda kwa streets saba saba, tumekuwa tukiavizia saba saba kama social justice working group, social justice centers. Unajua tuko pia huko mtaani, tukiangalia kwa mtaani, unajua kuna hizi cases zenye kama tuseme wewe kama polisi wewe maybe umeenda pale stenje, karata kukusikiza. So kuna kama community justice centers zenye zinaweza kusaidia wewe kufollow up hiyo kesi yako, ziko pale mtaani.
Kweli.
So wase wamekuwa from the word go wamekuwa wakipigania hizi, wamekuwa wakivoice for hizi community, hizi changes pia wamekuwa wakibonga tu from the word go. So revolution imekam pole pole. Ndio tufike hapa sasa, kila mtu, ndio tufike hapa sasa majenzi wa jam. Unajua sasa hii time si majenzi peke yake. Unajua Gen Z pia ni narrative.
Kweli.
True.
Wanataka kuonyesha nini ni generation fulani inaandamana. But iko Gen Z peke yake, ilikuwa mpaka wazazi wetu wamechoka na system.
Yeah, true. Tulikuwa wote.
Ni vile sasa sisi tunawapeleka na rada.
Vile pia mzazi
Ndio umefunguka macho in short.
Hata sisi.
hawezi panda nganya ingie tao andamane. Hawezi shuka State House.
But sasa yeye anasema kijana wangu ako pale, bora tu ako safe.
Ana kuiba.
So it'll take time, it'll take time ukiangalia hizo process, it'll take time, ina take time.
Anatupigania.
So ndio ifike hiyo place yenye kila mtu amejam. So ipande pengine ya connection.
Kila mtu amejaa ngori.
Ndio ifike pande, ifike pia ile point nasema, mimi nafanya access service bila connection. Lazima pia sisi wote tu jam. Kwa nini? Juu unajua unafaa ujue wewe kama Mkenya, the moment wewe uko privilege, si pia mimi siko privilege.
Kweli.
True.
So kama uko privilege usione hata pia mimi niko privilege. So kama uko na connection, pia mimi sina connection. Na inafaa kuwa equality. Sisi tunaongelea equality sasa. Inafaa kuwa equality.
Wanasemanga ile day yenye ambulance utaona haipiti inapiga kelele time haikuji kwenyu. Lakini kuja kwenyu utaona yenyewe inakuja kuwasaidia.
So hii point ya connection. Ile time yenye ni equality kama wa Kenya. Ai, ni equality.
Equality.
Equality, equality.
Equality. Unajua kizungu pia kidogo ni kama meli.
Ni hapa tu, ni hapa tu.
Inapita kama samaki inashindwa kuelewa kizungu. Ndio nifikie.
Cheki. I have another point.
So ndio equality come. Equality come. Sasa connection, hii connect, ndio tumalize connection. Tunahitaji equality.
Si ndio?
Equality nayo ni system, lazima tuchange hiyo system.
Na hiyo I think ni system pia venye ina trickle down kutoka kwa top. Like tuseme venye umegrow. So umegrow wewe uko Raima, inamaanisha ukifika class 7 automatic utakuwa na bursary ama like hiyo system tu iko pale.
Ama vile pia umegrow, unajua, mtoto akiingia pale ni connection yetu. So unajua hiyo mentality
Obvious, ishaingia.
Iko hapo.
so utakuwa unaambia msee mwingine, tulia, niko na connection. Come, come. Nikupeleke.
So
Ama jueni bro yangu wewe ni MCA lazima nipate job.
bas, nishakuwa like ni sure bet.
So ifai kuwa hivyo, nafai kuwa kama ni MCA, pia hata watu wenye hata hujui kazi. Ule mtu wako hata maybe mpe tu ile size ya size, pia ng'ang'ane. Pia usipige pia rahisi pia.
Lakini Wade na Sukuma na feel si wenyewe tukuchangia juu ya nini? Hata kama sijulikani, kuna hii design yenye Wakenya tuko na katabia fulani ka like tunataka kuongana, kubribiana. Unajua bado nimekaa kutumaliza. Hata nimepatikana kwa incidents fulani, then I'm like, ah, fande chukua hata so mbili.
Umekushuka. Ama afande tuongee.
So unaona? Hiyo ni kitu kingine pia, kaka mtu ongee tumali.
Tumalizie hapa afande.
Kweli, kweli.
Unaona? So mimi na feel bado history ya bursary, bado na feel ni kama hiyo kitu same bro. Like nipe nikupe, unacheki?
Unajua lakini mtu mwenye anaenjoy sana.
Ni mwenye anapati. Kama sasa tuseme in terms of bursary. MP anasikia mzuri sana.
Sana.
Kwanza kitu kama hiyo ikipelekwa pale kwa parliament ati itolewe.
Ah, ai.
Hawezi kubali.
Hapo ndo anakulia.
Jua nakulia chini eh?
But sasa
I think hiyo ndo manifesto yao
sisi kama Wakenya tukiangalia tunataka tutoe, ndio tunasema, hata mimi nasema ni one term.
Hey.
Tutamtoa. Unajua nimesikia nini tayari sijui tutamtoa, tutamfanya nini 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 nini. Hata mimi nataka hivyo. Unapata? But pia tunaangalia, unajua pia hizi bills mingi, hata tukiangalia the last maandamano tukienda tunaenda parliament. Before tuende State House, tulienda na parliament. Kwa nini? Finance bill ilikuwa inapitishwa wapi?
Kwa parliament.
Parliament.
Parliament, of course.
So bills mingi zinapitishwa kwa parliament.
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 So sisi tukiamua kama maGen Z, hata jamaa kirudi na tumemwekea pale ma MP wenye fresh blood na watu wenye hawezi pitisha bill ya ufala juu wanajua Wakenya wataki hivyo. Unajua shida ni vile pia sisi tunachaguanga
Unajua tunajua kwa ground iko aje. So tunataka wasika.
So sisi tunachaguanga wase wenye wayuko for sisi. Au wako for wao. So sisi tunafaa kwa sisi tunachagua wase wako for sisi.
Kweli.
Unapata? Kama ni kitu yoyote inapitishwa pale na kama na ndio maana kuna hiyo public participation. Kama kuna kitu inapitishwa pale na kama ananiambia, "Sukuma." Ama si sukuma, unajua nikisema sukuma ni kama mimi peke yangu. Watu kwa Njenga.
Eh.
Kujeni, kuna hii bill fulani na hivi nasema hivi na hivi na hivi.
Kuna issue hivi.
Ama Embakasi South juu sasa siseme ni MP. Kuna hii bill fulani nasema hivi na hivi na hivi na hivi. Nyinyi mnaonaje? Tutaki, tutaki, tutaki. Akienda pale anasema, watu wangu.
Watu wangu wamekataa.
Na si mtu ataenda pale pia alale.
Si ndio hiyo?
Ikipitisha huko yeye alikuwa medozi.
Shida sijengwe ganji. Unajua pia unajengwa ganji una
Tuna venye sasa venye pia maGen Z mnatuambia ati wewe chukua ganji, ujue mahali utavote. Sisi tunataka kama MP kama pia.
bana ja.
Wewe kula ganji, lakini ikifika time ya kuvote hiyo nini?
Unajua ni wapi?
Hiyo finance bill.
Unainua mkono unasema, no.
No.
Mpaka mwenye alikuwa amekupea ganji anashangaa, ni huyu kweli?
Usibaiwe,
Usibaiwe.
Sukuma, unasema like una deal na hiyo, it's an NGO.
usinunuliwe man.
Ama wewe ni project ya serikali, unajua unaweza kuwa ni project.
NGO in terms of correction.
Hizo stories za correction ni community based.
Correction ni community based pale. But pia tunapiganga pia malap pia.
Kuna wase unapiga nao job, ni initiative.
Kuna pia Ngolo hapo, big up yourself, kuna Eriko, kuna kina Keisa. So yani ni something yenye
Juu kuna mahali umefika umesema funds ili after corona funds ilikuja ikakatika hadi ile ya kahawa ikakosekana.
so tulikuwa tunafanya stories za base na Mukuru Community Justice Center. Hiyo pia ni organize, tuna organize pia nao pia pale ndani.
Organization fulani.
Pia mimi ni member pale. So Mukuru Community Justice Center tulikuwa tunafanya stories za base, ndio sasa hiyo time kapata. So pia sisi ni vijana tu. Si ati tuko do. Sisi ni vijana pia, mkitu fun pia tunaweza fanya shughuli mingi, lakini sisi ni vijana, una get.
True, true.
So vijana tuliamua, kuna jamaa anaitwa Ture hapo, big up yourself Ture pia.
Namjua tu yule bro ya nani?
Dolami.
Elami eh.
Big up yourself Ture bana. Ture alikuwa anatuokolea sana. Hata saa ingine anatoa do yake kwa mfuko anatuambiaje, sukuma bana, stories za base iendelee.
Iendelee.
Ilikuwa tu under Mukuru Community Justice Center. So stories za base jo, sukuma iendelee. Tuna bite kahawa hapo nini nini na get. So hiyo ndio spirit tulikuwa nayo, tulikuwa tunaendelea. But sasa ikafika mahali pia unajua pia kama unapeana na upati pia mali natoka. So pia ndio pia kuna mahitaji zako jo.
Inakuwa ngumu.
So ikafika mahali tukamwacha tu kwanza
Mm.
So ni kitu iko established, like maybe kunaweza kuwa na sponsor huko nje anaweza come through.
tutorere kidogo tu. Sponsor come through tu ya juu ya shughuli inapiga.
Inapigika.
Hata unajua nikiongea shengo hata niongee kizungu.
Piga kilami, piga kilami.
Sasa ingia kizungu, ingia kizungu sasa.
Take two, take two, take two.
For if anyone wants to support the ongoing initiative ya Stories za Base, we are free, we are open pia for collaborations pia. Ni initiative fiti sana na it has helped a lot of young men throughout the years pia.
Location.
Location ni Mukuru, tuseme Mukuru, the wider Mukuru.
Yeah.
Ndio Mukuru ni kubwa sana. Kuna Mukuru kwa Njenga, kuna Mukuru kwa Ruben, kuna Viwandani
Ruben,
Kayaba.
huko Kayaba, Fuata Nyayo, zote ziko pamoja.
Kayaba.
Na pia tulikuwa tunaomba pia hiyo Mukuru inafaa iwekwe pamoja juu mapana ni Mukuru, lakini sisi ni wa Embakasi South, kuna watu wa Starehe, kuna watu wa Makadara, inatengwa na sisi shida zetu ni same,
Si ndio? Oh, inatengwa.
Ni same.
unaona?
Same.
But msee yote akitaka kukam kusupport inaweza kuwa fiti sana pia. Ukiangalia pia magoons wengi pia wanatoka area yetu, unaona? Si kupenda kwao. Watu wako njaa.
Ni shida tu, poverty.
Na pia lack,
Ni shida.
Shida tu.
unajua pia unasikia hata Bible inasemanga my people perish Due to lack of
Because of lack of knowledge.
Dual knowledge.
knowledge.
So utatuallow maybe tuweke namba yako hapo chini, msee anataka kureach anaweza kucall.
Unaona? Bana jo 07 ataweka lakini.
Unaweza sema namba? Unaweza sema namba?
Hebu sema, na Kiswahili.
Unaweza
Kiswahili ni ngumu.
Ah, leo tu jaribu.
0 7 2 6
Ehe. Ah, tunapiga hiyo.
0726
Hakuna kizungu.
9 8 6
Ehe.
6
4 5 4 3 5 986 435.
0726 435.
Hiyo namba yangu bana, MC Sukuma, Mr.
Yeah, MC Sukuma.
Correction Correction himself.
So wa come through, si ndio?
Civic education bana siku zote.
Juu I think kuna challenges mob. Unacheki like mimi mtaa nimegrow, hata mimi nimegrow nika, but si ghettos per se, but mtaa nimegrow kama ni mdem akimaliza chuo, I think nilishairaise hapa pia. Akimaliza chuo ni apate dumbo. Kama ni boy aingie kwa Madrid, aingie kwa Ndenga. Hiyo ndio ilikuwa sure bet. So ile kitu ilikuwa inakuja inatoa wase kwa shida ni kama hiyo payo, kulikuwa na initiative inaitwa payo, kuna hii yenye nasikia mko nayo, kuna football.
Tuleta kuota.
Hizo ndio vitu zilikuwa zinakuja zina. Na unajua si kila mtu ako gifted kwa football, si ndio?
Kweli.
But hizi kuongelesha hivyo venye unasema ina make sense. Inamaanisha wewe unaingia kwa boardroom, wanakupigia hiyo kizungu yako, wewe sasa unakuja unaipiga na usanii. Unacheki, hiyo ina make sense. Ina trickle down. I think hata politicians wenye wanasimama, wenye wako kwa seats pia wanaweza wa approach. Wajue shida ni gani.
Wanaweza work na sisi.
Unajua ukianzia from the ground up ina make sense kuliko kuanzia juu kwenda chini.
Kweli.
Juu ukiwa juu utajua shida yenye iko chini.
True, true, man.
Utasema wale wase wanajifanya, si ndio?
Alafu tena ukikaa tena kwa mtaani nasikia ground nare. Unaona ukiambiwa ground nare na mheshimiwa unajua ni mbaya. Ground nare, lakini unajua saa ingine unapatanga hata ukiangalia saa hii vijana sasa umesema hata mafootballer wanapotea juu ya hiyo shughuli, unaona?
Bana.
Footballer anaacha ball.
True.
Unajua pia ball sasa, unajua sasa hii tunafaa pia tuko tuna champion for kama tuseme viwanja zinakuwa tuko na viwanja juu sasa ukiangalia after CHAN football gani ingine imehypiwa?
Hakuna.
Hakuna.
Labda tena majembe tena after tena majembe tena itakaa tena kidogo.
Afu Kenya
So in short hizi vitu zinakaa ni seasonal.
Ni season tena ni political.
Ni political, wanapoliticize.
Yeah, za one time. Yeah.
Juu hata ukiangalia hata majembe na Mbavu Destroyer, si nani aliongeza, si
Wa politicians wengi waliingililia.
Prezo.
aliongeza, aliweka kichele pale. So ni political tu.
Aliweka mawe.
Pia hii pande nyingine pia kaka bado mawe, hiyo pande ya CHAN kama. So after CHAN ningemuonesha kuna talents mob huko mtaani.
Huku down.
So ukijenga Talanta Stadium, kama ambia MP kama wangu Mawathe pale, mwambie
Aguze guze hapo ba.
tengeneza hata kama ni ka stadium kamoja tu. Hata kama ni ka stadium kama stadium tu moja peke yake. Tengeneza stadium tu moja peke yake tusikie fiti.
Kweli.
Upate kila constituency iko na ka stadium ama iko na ka grao.
Bana.
Wewe pia una aspire unajua tuleta hata kuota juu siku hizi hakuna mtu akona ndoto.
Amlali au amuoti usiku. Ameona tu mkinyora.
By the way, unaona sasa mali imefika Sukuma. Mimi na feel uchikia sasa kwa gava. Ghetto ina talent. Ina talent, si uongo. But zinakuja kuisha juu ya nini? Hawana hope.
Wana hope. Alafu tena unapata nikiongezea kwa hiyo point nilikuwa nasema hata nilikuwa kidogo nisahau. Unapata kama tuseme umesha identify hiyo problem. Kuna sasa pia utapata maybe ama na ball itanitoa. Na ni football bado mdeadly, ashaingilia Madrid anakuwa tena maybe gwangi.
Mbaya.
So badala ya msa kwa gwangi, tuke pia tuke gwangi ni mwizi.
Gwangi ni mwizi.
Dingo.
Tuke pia na social halls pia. Na ukiangalia kama mimi area yangu yenyewe ina social hall. Sasa Mukuru
Mukuru ina social hall.
By the way, haina.
kwa Njenga hatuna social hall.
Situanzie hapo, MCA ni nani huko?
Huyo ni Kimondo.
Ndio hiyo sasa.
MCA ni nani?
Atengeneze
Kimondo
Kimondo
social hall
na
wekea watu social hall.
bana.
MP unajua hiyo ni kazi ya wapiga kura wawili.
Si ndio?
Mawathe I think.
Yeah.
Mawathe na Kimondo wekea watu social hall.
Juu ukiangalia pale hivi social hall inasaidia mse kama huyo akisha acha ball pale, badala ingia kwa udingo, maybe kuna pale maybe kitu kama usanii, anapenda usanii pale, kuna maybe drama pale anapenda, kuna maybe boxing pale.
Exactly.
Juu pia ukiangalia kuna Jab Jab, by the way, big up Jab Jab Boxing Club pia. Inasaidia maboy. Unafunzwa ndio kuna ndondi, lakini ndondi yenyewe sio kupiga watu ama kuibia watu.
Ni ya kuleta do.
Security tu.
Discipline ni self defense.
Security. Yeah.
In case umepatana kwa ngori nayo, isaidie, una get. Lakini unapata ukiangalia maboys wengi wanapotea, hakuna place ingine ya kama social halls vitu kama hizo, una get.
Ya kujificha.
So tuko na shida kubwa Kenya. Tuko na shida kubwa kwanza tu kwa msiangalie hata president. Kwanza tu kwa constituency, hiyo ward yako. Angalia the problems ziko hapo. Kama hamna social hall, hiyo ni mtaa gani yenye kusema tu kweli?
Noma, noma.
Kama mimi ni msanii area yangu, lakini nilihave mimi mwenyewe kujitafutia tu ma platform tu zangu kivyangu, kimimi nipe But tungekuwa na social hall pale hata na manager na youth group.
I think kuna MC Sukuma mwenye anakufuata huko nyuma. Maybe kuna mwingine anaweza taka kuwa. Lakini hakuna ile base ya kwenda hata ku identify your talent.
Sasa
Unaona?
ama hata kukala kurogaroga na si wachawi, lakini kurogaroga tu pale nini.
So, Sukuma, do you feel kukosa maybe hizi social hall kuna venye zina lead to crime hii ya maboy?
Ya sana sana sana. Juu sasa mimi sina form nyingine.
Hebu sasa niambie, tumebonga sasa story za politics, ndio?
Sina job. Ndadu.
Hebu sasa tuambie story ya crime.
Crime ni mbaya.
Mavijana inaanzia wapi?
Crime kitu ya kwanza ufai kupiga crime. Crime nayo ni mbaya, ufai kupiga crime kitu ya kwanza. Sasa unapata crime na kam kitu ya kwanza ni tonga idleness tu. Ukiwa tu idle kitu ya kwanza hiyo ni devil's workshop.
Exactly.
Alafu pia kuna mnajigroup tu, ma groups tu fala, unaona? Unajua sisi pia maboy ndio kuwa kwa group yenye iko productive. Sio kwa group yenye mnakaa hivi mnafikiria mtu mwingine pia anang'ang'ana kupata hiyo kitu yenye anapata.
Mna medi.
Una get? But tunahitaji bado unapata kuna mtu mwenye bibi unajua pia ni mboka. Tuseme bibi anaona hii shughuli yangu, so tunafaa pia tunaendelea tu kuelimishana. Crime si fiti maboy, unaona? Na bado inaweza fanya uende ndani ukae miaka yako yote ndani ukikaa hata unapata si tushaomokanga bana, sisi ni madonga.
Obvious.
Unaona? So pia inaweza kufanya usienjoy pia whatever unafaa kuenjoy.
Freedom.
Freedom pia, no get. So pia ukiangalia kitu mob ni idleness pia pale mtaani, unemployment pia inafanya yenyewe crime na kuwa juju. Msee ana do. Ukiangalia kama mtaa yangu yenyewe Mukuru tuko surrounded na industries. Hata mheshimiwa hawezi ng'ang'ana hata mpate shughuli kwa hizo ma industries. Unajua pia apart from wewe kuwa kiongozi, create pia networks na hizi kampuni ni nini.
Tunarudi kwa Kimondo na Mawathe. Kampuni.
Tuma maboy wako hata hapo chuani.
Si ndio?
Umetoa watu kwa dimanga, ume create employment.
Ndio hiyo. Kuna mwingine pia pale atakuwa pale atakuwa na hopes bado pia mimi nitatolewa kwa dimanga.
Kwa dimanga. Lakini sasa ukienda pale kule tu pesa peke yako na uempower ile mbogi yako iko pale peke yake. Sisi tutabaki kwa dimanga na tutakuwa kama mheshimiwa tunakukurumisha, tunakutoa mbio, una get?
Unasema ground ni mbaya.
Tunakukata, tunakata bado do. Kukata do yani si kukata na panga, kukata do. Kukata do, una get? So unapata hiyo crime.
Si kukata sukuma.
So unapata hiyo crime ina coming hiyo design. Watu kwa idle, watu yuko mboka, watu na do. Unapata yenyewe inabidi tu yenyewe inakuwa tu mbaya.
Do you feel peer pressure inaumiza vijana wetu?
Inakuwa mbaya. Pia pressure inaumiza vijana wetu.
Juu ka leo nimetoka man, nimepiga shughuli yangu naona nimekaa nimepiga luku, sawa? Kuna wewe manzi unakogatua idol pale kwa mawe. Kuna ile pressure fulani inakaa mingi manzi, nataka kuwa kaa Sukuma, nataka kuwa kaa Wade.
Yeah. Na hujui mimi natoanga do yangu wapi.
Hauna mboka na ujui, haujui. So unajua inaanzia hapo.
Hujui kama mimi ni wa forex.
Exactly. So unacheki inakuwa noma.
Ona ina kuiba bana. Kumbe mimi ni forex.
Wewe ni wa short and sweet.
Ona deki mimi nabaki.
So unaona wewe ushaingiwa na hiyo pressure. So unaona best way unaweza pata ganji ni nini? Unaona?
Unajua pia hiyo pressure pia, hiyo kuna hiyo pia pressure inakaa mingi pia sisi na maboys tu. Tukiangalia nini napata mimi naingia around tu usiku. Unajua sasa pia pressure inakaa mingi hivyo. Maybe mimi naingia around usiku na alafu mchana napiga look.
Manze.
Unaona sasa utakama uniulize Sukuma kwa naomba buda. Lazima uweke sura ya kazi masaa mbaya.
Sura ya kazi.
Alafu lazima uweke kinini kimbawa hapo. Kimshuka hivi.
Ya nyongolo.
Ushatoa do, una get. So kishambo hivyo, hiyo ni pia pressure juu pia nataka kutoka kwa block, pia nataka kupiga luku safi.
Kweli.
Alafu pia madem, pia nataka kunywa madem pale.
Unataka kutambua madem.
Nataka pia upost IG 6 siku zote.
Ndio ndo shida tena.
Unaona, so lazima pia unasema kama mbamba, wacha nifuate hii mtindo. So pia pressure pia ni noma.
True.
Hata ukiangalia pia pressure, tukiongelea in a wider perspective, si hata pale mtaa peke yake. Hata ukiangalia mneti pia pale Instagram, mtu anapata pressure pale, unaona boy wa 23 years akodo
Ndio hiyo.
Anahesabu do.
anaendesha gari pale, ingine hujaiona.
Shakupiga pressure mbaya.
So hata unapata maybe mnataka kuchukua majini, mashetani huko, mmeingia Illuminati bure, unaona?
Unapata umejiingiza kwa vitu zingine uelewi.
Umeenda umedinywa haga, yaani umeenda umefanya forex bure.
Manze.
Unaona? Walai. Na hizo pressure zina happen pale mtaani. Unapata boys alikuwa anatupoa. Kidogo nasikia boy yenyewe ni diaper tu. Unashindwa, jamaa.
Walking style ni hapa tu.
Tangu lini?
Anahara tu.
Tangu lini bana diaper? Kumbe kuna jamaa huko hivi na kumbe anatembeleanga muhindi. So pia
Sukuma, apart from hiyo challenge ya maybe do, kuna challenge nyingine kwa hiyo NGO?
Noma, noma, noma.
Like
challenges tu ni mob tu. Pia Do, lakini do ndio inakuanga the biggest challenge.
Don't the biggest challenge.
But challenge zingine hizi ndogo ndogo tu. Kwa njia gani unasema, kwa CBO gani yangu ama hiyo ya Mukuru Community Justice Center?
Hiyo CBO yako, hiyo yenye
Hiyo correction sasa challenge tu ni do, na pia challenge pia tunataka pia watu pia na train watu pia. Ukijitolea tu pale ukamuseme mimi naweza funza watu pia political education for free. Iko sawa. Utabambika.
Watu wakamwa wapate hiyo nini. We na in the next 5 years, Mr. Correction Correction, MC Sukuma, wewe una MC by the way, do you MC?
Bana ja. Na mimi MC pia, but then nilisahau kusahau kusema.
Zuambie.
Bana.
Mimi ni MC mbaya jo. Anyway, pia mimi hufanya MC corporate events bana, msione ati naongea sheng sana. Kizungu bado yuko, lakini masaa mboka. Si ubonga kilami tukitaka ganji itoke. Anyway, pia tunapiga pia hiyo, tunapiga pia MC corporate event, ikue event tu yoyote tu.
Ska.
Alafu pia birthday, harusi pia.
Birthday.
Alafu pia wale za zetu zetu pia mkiniita bado natokea.
Unaipiga nayo nayo. Iko idle. So in 5 years wewe unajiona wapi mzee?
In 5 years bana jo, in 5 years to come, tuseme in 2032 ama 2037 hapo mimi ndakuwa wenyewe lazima ni pia nisimame. Lazima pia tukue
Usimame wapi? Usimame kwa kibanda kama Sukuma.
si kwa kibanda. Lazima pia niingie kwa hizo political seats pia nini
Ukatakatwe.
Oh, una aim for political
nini.
Oh, eh.
seat.
Ipo siku, tuseme tu ipo siku. Juu pia sisi hatuwezi pia unapangwa kila siku. Pia lazima
Kweli.
Uingie hapo pia wewe umake policies.
ifike mahali pia upangane pia. So kupangana ni in terms of, mimi nishajua shida za mtaa wangu. Unaona, maboy kuko hivi na hivi. Nyewe pia ambianga tu kweli. Unaona? Kama MC, MCA, uko pale mboka, tunakupea mboka. Sasa sisi tumekupea mboka, sisi pia unatupea mboka gani? Unaona? So pia lazima ukuwe na ile strategy. Si lazima upatie watu mboka, but unaweza kuwa maybe uko na connections, uko na links.
Kazi kazini.
Unajua pia uko pale vile ni uongozi.
Kweli.
Lazima utafutie watu wako mange. Ni kama sasa wewe ni head of the family.
Utafutie?
Watu wako chakula yani, mange.
Usiseme, unajua bado tunafunza watu huko.
Ehe.
Unasema usema wana learn sheng kutoka kwa hii podcast.
Kweli. Upate sasa kama tuseme wewe si the head of the family. Lazima utoke pale nje, utafute chakula, keroma, ukam, unaona watu wakule wasikie fit, unaona? So pia ukiwa kama ni wewe sasa, wewe si ndio MCA, wewe ni ward man, wewe ni the head of the ward. Wewe ni kama kichwa ile ward. Toka pale nje, jua maboys ndio kuna ile do yangu mshahara yangu napata kidogo. Lakini maboys naweza fanyia nini?
Kweli.
Unaona pa naweza wafanyia nini? Hizi ma NGO zinakaa mtaani. Mnaweza fanyia maboys wangu nini? Hebu tuongeze ground, unaona?
Kweli.
Hizo ndio vitu zetu pia tunataka pale hivi. Juu pia tukiangalia pia MCA kazi yake ni kidogo tu.
Kweli man.
Kurepresent, kulegislate pale hizi tu laws tudogo tudogo twa county, unaona? But akifikiria outside the box, ganji iko mzee, unaona? Kenya kuna do. Kenya kuna do, ni vile hata ni bado sana pia.
Bana.
Unaona?
Umejitakia sana.
Na overtaxation pia ufala.
Juu mi nikipiga hesabu, mi policy yenye naweza taka sana sana ingie into parliament. Unaona MCA, hiyo low level MCA yako anaishi mtaa.
Aya, akuenaishi mtaa.
Isikuwe na MCA anaishi Karen na mimi niko Mukuru.
Lakini acha nikucorrect.
Unajua pia.
Leo itakuwa ngori.
Correction, correction.
Acha nimcorrect. Mi acha nikwambie kitu moja. Mi hufeel aje, as much as mzee ametoka kwa dimanga. Kuna ile like ashapata MCA, unajua ameshatoka kwa mawe. Ile ganji imekam. Bro, hadi to be honest hata wewe unaweza taka hiyo mtaa.
Hawezi kaa mtaa.
Exactly. Do you know why? Anajua mtaa vile imekuwa, si ndio? Amehamia place fiti, si ndio? But kama ni msee mfiti atakuwa anakam kwa ground daily.
Unaona sisi unacheki hadi saa hii, sasa hata kupiga tu simple tu example tu.
Unajua the reason nasema hivyo?
Hata wale maboys naona kama youth leader mtaani. Wale maboys naona tu ati wako waishingi mtaa. Unanipata? Wewe unaenda pia, unajua pia umegrow ile mtaa. Unaget? Lazima pia u explore.
Uchange the environment.
Hawezi kaa tu pale tu pia
Yeah.
Exposure.
sana, unaget?
Lazima uchange environment.
Lakini usisahau mahali umetoka.
Unajua reason nasema hivyo, unaona low level MCA, ule MCA ndo atabadilisha hiyo mtaa, yeye ndo atapeleka. Unajua kila siku kunatokea ngori mtaa, kweli uongo? Na kila siku anaweza amua kuona MP ama kuona governor kila siku. So on a daily, tuseme sasa unaishi Mukuru, MC yako Karen. Sawa? Leo kumechomeka.
Of which ni true story.
Kweli uongo? Leo kumechomeka. Huyo MC kitambo atoke Karen na kuje huku itachukua 2 to 3 days.
Si MC anafaa toke Karen na kuja huku.
Sikiza tu.
MC atengeneze tu structures tu, yeye anaweza tuma zima moto tu zinafikanga.
Hakuna representatives.
Juu hadi kama atasaidia nini?
By the way, hakuna
Unajua?
Ni moto, ni moto.
kitu na feel kitu
Ni moto, ni moto, ni moto.
Amekam. Atasaidia nini? Lakini tuko na fire stations ziko tu area. Unajua hii sasa ndio kupanga kazi. Unaweza kuwa uishi pale mtaa, lakini umepanga kazi mtaa yako.
Kuna mbogi yako fulani tu
Sisi tunataka
Sasa before
iko ground.
sikia, sisi tunakuombea.
apange kazi, acha alikuwe pale tumpashe daily tu, tukutane naye kwa duka.
Sisi tunakuombea uomoke.
Sawa.
Kwani inakuwa dream ni gani?
Ndio hiyo kutoka block.
Kutoka kwa block, si ndio? Sasa wewe unatoka kwa block. Na get toka na sisi kwa block, lakini pia upate panga mtaa.
Ndio hiyo.
Na get juu pia huwezi niambia pia MC ataishi pale na sisi. Na get lazima ndiye pia place tu iko safi tu size, si ati ni mbaya wewe unajua lazima pia huwezi ishi pia.
Haitakuwa tricky. Tricky.
Honestly tu huwezi ishi tu area tu, eneo si ati area yako.
Mimi na get.
Ndio kuna nyumba pia mzuri pale mtaani. But pia huwezi, unasema tu huwezi sema huwezi ishi tu pale ati sasa unaishi kwa nyumba mabati, ati jua sali kuchagua.
Kweli.
Una get? Lazima uende pale pia uke kama mheshimiwa. But then usisahau area yako. Kama kuna game ya kama sikia, kama kuna game ya mtaa, ile timu yako mtaa, unajua kuna hizi matimu kubwa kubwa, ama tuseme area yangu huko Mukuru kwa Njenga.
Sasa hapo ndo kuna shida.
Kuna Vision FC. Vision FC wako na game. Tokea kama kana sisi pale tu watch game.
Ndio hiyo.
Tuambie, hey, manze, na ground iko mbaya. Jamaa, mimi yenye governor nilimuongelesha nisikii. Unaonaje? Tuingie maandamano on Tuesday. Una get? Hizo ndio vitu, hizo ndio tunataka kupiga na MC, MP, MCA wetu, unaona? Lakini sasa unajua sasa kuna sasa kuna sample nyingine. Anakuja anaingia. Anaona, hey, this was a business opportunity.
Tumeona after 5 years.
Ameingia ingia kwanza huko. Yeye hata ashughuliki na nini.
Ah, ndio hiyo.
Yeye alinyamaza tu huko.
Alipata chenye alikuwa anataka.
Una get? So unapata sisi tunataka mtu mwenye ndio tunamchagua kwa mtaa yetu. Ni mtu wetu. Una get? Tumekuomosha. Lakini sasa usisahau pia sisi tunafaa tuomoke. Tutoe kwa hiyo block pia sisi. Yaani ng'ang'ana mambo tukue tu poa pale mtaa.
So niko na hii point fulani. Nimecheki juzi Jenga kuna place ilikuwa ina ban. So kawe Mr. Correction Correction. Pia mimi niliona iliniuma juu ni mtaa bado nimegrow, unacheki. So hata ukienda kwa hiyo nini yenyu, NGO yenyu, mkibonga naweza tamani siku moja like kukuja na fire station karibu. Juu wasi walikuwa washa zima moto, then sasa ndo zima moto inafika time yenye kila kitu imeban.
Mimi naweza sema tu county tu ma MCA wakienda tu pale kwa county assembly.
Unaonaje hiyo story?
Wanabonga wanasemaje? Hata si MCA, hata si MCA peke yake, hata MP. Anabonga anasema mimi constituency yangu haina zimamoto.
Yeah. Ikuwe tu karibu tu.
Unaona? So upate yenyewe kila constituency. Kama ni Embakasi South kuna zimamoto. Kama ni Embakasi East kwa Babu Owino huko kuna zimamoto. Kama ni Makadara kuna zimamoto. Kama ni Starehe kuna zimamoto.
Hivyo.
So unapata ile hakuna ile delay ati lazima apigiwe simu, kabla apigiwe simu kwanza huyo mtu wa zimamoto lazima apigiwe simu, alikuwa ameenda kung'oa lock kwanza.
Delay ni one time tu washafika.
Ati uko wapi? Unachomeka Mukuru kwa Njenga.
Wanafika after 30 minutes bana.
Unaona? So inafaa kuwezi hapo karibu tunapata ni one time tu.
Kweli.
Pale kama ni moto imewaka tu ni simu emergency. Unajua kuna hizo ma emergency.
Mimi nataka muongelele hiyo foresee hiyo kitu man.
Kama ni emergency ifai kukaa sana. Inafaa shughuli teke teke.
Kweli.
MC, hapo kuna maybe mkidi ako hapo, maybe Mukuru ama ako hata Dandora ama ako wapi ama Dago. Like anaweza taka kujoin hiyo initiative yenyu yenye mnadu. Anaweza kupata wapi ama anaweza join aje?
Anaweza nipata kwangu. Lakini kama uko unatoka maybe D, organize kwanza area yako, unaona? Usitake pia kuja kuorganize na sisi, unajua organize area yako, unaona? So charity begins at home.
At home.
Ukiangalia kama Dandora kuna, nimekwambia kuna hizi community justice center. Huko pia kuna hizo community justice. Organize now, unaona? But pia sisi tuko open. Pia sisi tuko open kama Correction Correction. Mkitu invite huko pia tunakam, tuna spread the gospel pia. The gospel sasa hapa ni civic education, political education, mental health pia pale.
True.
By the way, kwa civic education kuna lot to learn. Sana. Na nabambika vile nyima vijana wa mtaa by the way mmeanza kushika nare.
So after sisi tunaleteana, hatukuja na kilami mingi, kuja na kizunguzungu hapo.
Tunaongea lugha yenye hadi shosho anaweza jua, anaweza sikia.
Mnasikiza hivi uko kwa session, mnasikiza hivi hadi unasikia kulala kizunguzungu. Hapana. Hapo tunakaa mtu na sheng.
Unaipiga kienda.
Hata unasahau unapata hai, kumbe story iliendelea.
Aka bana jo.
Tunaongelea sasa hii Kimathi bana. Kwani kumeendaje?
Tukirudi hapo kwa poetry, like kuna ngoma umedu. Mtu anaweza zipata pale YouTube.
YouTube, ziko YouTube pia. Pale ku sensitize the community pia. Na pia generation pia yetu tupelekane pia na mtaratara. Siku hizi ukiangalia bana, ma young mothers pia ni wengi. Ni vile wenyewe pia
Man.
Na young mothers, kuna young fathers.
relationship pia young fathers unajua nao wakubalingi ni ma young fathers.
Hao young fathers ndio, hiyo ndio kazi yao.
Yaani sema tu mimi sina mtoto. Utajuaje lakini young mother unajua wewe unabeba mtoto.
Huwezi jua uko na mtoto.
Lazima hata ukijiintroduce kwa mwanaume mwingine utajiintroduce aje? Naitwa Jacinta ama naitwa nani na nani na niko na mtoi.
Single mom. Hii young mother zinaanzia wapi mzee?
So hii young mothers na come design gani? Early relationships. Mnajua pia mnajua kudinyana mnajua yani kukulana mapema. Unaona unapata?
Aishatoka, ishatoka.
Si mbaya, si mbaya hizi vitu, una get? But pia hii trickle down kwa the family pia. Wewe sasa wewe oneso kupata mtoto kama ni kademu, kaambie utadinywa.
Si obvious anajua tu hiyo ndo next.
Lakini kuna protections na hivi na hivi na hivi pia. Alafu pia body count ifai kuexceed. Alafu pia body count ifai kuexceed ati sasa uko na body count ya 50. Alafu nitaka mimi kijana nimeng'ang'ana nimepata do.
So tukimalizia hiyo na feel aje, ikishafika hiyo point, as a man anafaa kujua like kuna responsibilities after that nini hivyo hivyo, kuna hizo ma steps
Unamwambia kuna responsibilities pia. Jamaa ukiingia pale pia bila condom atazaa na kutakuwa hivi na hivi na hivi.
unajua tu.
Unaona gani?
Yeah.
Mimi sitaki ngoli kama hizo kama mzazi wako.
So hizi ndo vitu mnawaambia kwa hizi civic
So hizo ndio tunafaa
Yeah.
education.
ni inafaa kuwa sex education. Hiyo sana ni sex education. Hata watu wafunzwe tu sex kimangoto. Hata huyu pia afunzwe sex kimangoto.
Exactly.
Waambiwe wewe kasusu yako na kasusu yao mwingine zikiguzana, mtoto atatokelezea.
Na unajua.
Cha baba na cha mama.
Cha baba na cha mama, mtoto atakaa, unaona? Sasa unamwambia bado mchuna chuna kidogo, mtoto atakaa. Mtoto uko na pesa kumpeleka shule, uko na pesa kufanya hivi, na wewe mwenyewe ni mtoto.
Na wewe mwenyewe ni mtoto.
Mtoto unazaa mtoto.
Juu siku hizi watoto wanazaa watoto.
Obvious.
Watoto wanalea watoto.
Then what next? Single mom.
Single mom. Alafu unapata tena single mom tena ataanza tena kuweka blames, oh, all men are dogs. Zi, ni ulipata tu na dogi mbaya.
Manze jo.
But pia take precautions tu. Sasa kama sisi wenye tuna Gen Z sasa generation yetu, tufunze watu it from the younger ages pia. Alafu pia tu
Kweli.
Tusishy off.
tusishy off pia.
Waambie yani iko hivi. Ukidu hivi, hii ndo
So tareduce hiyo nini ya young mothers.
young
Unajua
Pia
mothers.
kila action ina reaction, kila action pia ina consequence.
na hapo kwa reaction pia weka hata mafuta kidogo kwa chakula bana. Unajua mimi nakumbuka tukiwa high school unapata githeri inakaanga mafuta, kumbe umewekwa speed governor. Usinyonge sana jamaa yangu.
Bana, kidogo sikia. Lakini sasa unadishi juu hakuna otherwise.
Usifikirie girls school hapa uamue kusneak. Unaona? So pia hizi vitu zingine tunaangalia pia.
Eka break kidogo.
Kweli kweli.
Tukibonga yuko break, unaweza fanya vasectomy.
Mimi na expect mimi ni noma.
Honest?
Wanikate. Wanikate.
Takuwa mbaya.
Hapana. As a man, I'm born to produce. Wacha nizalishe. Mimi kwa mwaka naweza pea mademu hata 50 mimba. Lakini kwa mwaka demu anashika tu jamu mimba moja.
So ni single
Jam.
So yeye anaweza fanya vaccine.
mothers 50.
Yeye ndio nimesema.
Vasectomy.
Yeye anaweza fanya, mimi naye job landa.
Vasectomy. Noma.
Vasectomy ni ya maboi.
Na ya mademu inaitwaje?
Honest?
Ya mademu itoaje?
Nitawaambia kwa show ingine.
By the way, watu ngoje hiyo nini
Tune in. Tune in, tune in.
Ngoja nitaambia.
ingine.
Mazee MCs tumefurahia sana.
Hata mimi nimebambika bana.
Imekuwa fiti, wase wakupate penye wanakupata.
Jokes za Kibuda.
Jokes za Kibuda, MC Sukuma pale TikTok.
Kweli.
Kila mahali ni MC Sukuma.
MC Sukuma tu TikTok, Instagram, kila mahali tu MC Sukuma.
Kila mahali. Namba ndio alipeana.
Unaweza ni follow hapo, usipo ni follow hapo pia unaweza ni follow kwangu.
Bana jo, tumefurahi umekam. Tunasemaga guest wote feel at home, si ndio?
Kweli.
Jo, hii ni place kuna kuga tuna unfiltered topics, tuna bonga zinaenda, si ndio? Yeah.
Mimi nimebambika wadau.
Moral.
Kwa nitakuwa ngumu, kumbe ni story tunapiga.
Inakuwa tu story tu. Si ati ni kitu ngumu, si exam.
Wako wadau, muendelee kuwatch manze. Sasa tuko episode 44, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
44 yeah.
Tuendelee kuwatch, tunashukuru sana. Merchandise bado zinaenda pale kwa shop zetu. Kofia, t-shirt.
Hujanifikishia yangu lakini.
Inakaa.
Umeitisha kofia.
Iko jikoni.
Iko jikoni manze.
Inapikwa.
Inapikwa ipikike. Tuchukue hizo merchandise manze. Hapo hapo hivyo kwa hizo website tuchukue hizo merchandise. Na ung'are manze, si ndio?
Kweli. Guys, niko kadi. Je, wewe?
Alafu subscribe jo.
Uko kadi?
Mimi niko kadi siku zote. Mimi nimepiga piga kura. Mimi ni mzee.
Umepiga piga rao.
Sinione hivi.
Umepiga piga rao lakini makarao wanakusumbua.
Msanii jo.
Adios.
Wagwan hadi ai hajatupigia poetry ya mwisho.
Kabisa.
Malizie bana. Maliza bro, maliza.
Adios. Malizia, malizia, malizia bro man.
Malizia.
Mimi si standard, sitaji group. Believing in myself ndio form ya kumove. Mi si wa jana juu daily na improve. I do things my own way, sitaji kujiprove. Wanasema vako zangu ni old school na bado wanazitaka. Support mob za midomo na behind you wana hate. Na news bado sijawapatia. So sijui ataripoti nini. Hawana updates. Niko deep sea naogelea na mapapa. Church Sunday kuongea na baba. Pain imefichwa behind makeup. Wengine wakaficha behind smile. Hate bado hajatupiliwa mbali. Wameficha the same same places. Tunapigana saa zingine juu ya from different races. Na kwa hiyo race, sio ni tukishinda. Economy to drug high kuliko cannabis. Wengine wanajimada, they can't do this. Vyama navyo vingi vya kutugawanisha, ambapo nilidhani ni msingi wa kutuunganisha. Democracy na sina power kuchagua ninayetaka. Resources ziko mob to build our country ama bado hazijaonekana. Hatujasahau mafuta iko huko Turkana. Iko hapo YouTube hiyo. Go watch bana.
Wagwan, wagwan.
Alo.
Wananiita baba juu bado sijanyoa na set the bar high na siko kwa bar.
Sikizeni yangu next. Itakuwa deadly.
Adios muchachos.
Kabisa jo.
Adios manze jo.
Ai, imekuwa ital man.
Imekuwa fiti.
Shukran jo.
Hata nimeshukuru bana.
Thanks for coming bana.
Oh, Nesma.
Alo, alo.
Rickman.